Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema bado tuko ndani ya Kolo, tuko ndani ya Utemini na hapa tumekuja katika maziara ambako amezikwa ndugu yetu Sultan Salum Kimolo pamoja na wale masharifu tisa. Masharifu tisa ambao wamezikwa hapa ndani ya wilaya ya Kondoa na ndani ya kata hii ya Kolo ndani ya Utemini. Niko na ndugu yangu hapa, mzee wangu ambaye yeye ni mjukuu wa Sheikh Salum Kimolo. Hapa tueleze kidogo maziara ambayo yako hapa, nani na nani?
Aha. Hapa la kwanza hili ni la Salim Kimolo.
Okay, ambaye ni hili.
Ni Salimu Sultani Salim Kimolo. Akafuata mwanaye la pili anaitwa Kheri Salim, ni Mtemi. La tatu akafuata ni ndugu, yani ni ndugu na Salim Kimolo wa baba mmoja mama mbalimbali, anaitwa Mzee Ramadhani Kimolo. La nne akafuata mwanaye nani Abdi Salim Kimolo. La tano akafuata mjukuu wake anaitwa Mzee dadake Idi Isa Kimolo Abdalla.
Okay.
Huyu ni Sharifu. Huyu ndio aliyomsilimisha wa kwanza Mzee Salim. Baba yake Afamao, kama mlikuwa mnamjua Mzee Sharifu Kheri.
Famao Kondoa.
Huyu ndio Sharifu Kheri, alafu huyu ni Shekhe Ali. Huyu ndio aliyomsilimisha na ndio ni Mgunya huyu, ndio chanzo hata cha kuleta wengine.
Masharifu. Kwa hiyo ndio chanzo.
Huyu ndio chanzo.
Ndio alowaleta wengine masharifu wengine kutoka.
Ndio kabisa kabisa, ndio wa kwanza hata kumsilimisha Mzee Salim.
Okay.
Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo. Unawaambia nini sasa watu ambao wa Lamu sasa? Unawaambia nini ambao ndugu zao wamezikwa huku, wafahamu kwamba masharifu wako huku? Nini la kuambia?
Mimi nawaambia kwa sababu wenyewe pia wanakuja, hata juzi leo wiki mbili toka wamekuja. Wanakuja weka kuwa rehemu humu na wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zao wako wanakujaga nao.
Okay. Sheikh Ndoro, wewe sasa tuko katika maziara na tumeambiwa hapa masharifu na tisa wamezikwa hapa. Na sharifu wa 10 amezikwa pale Thawi. Lipi la kuzungumza?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyopata historia kubwa ya Uislamu ndani ya Kolo, na tumepata historia kubwa ya mzee wetu Sheikh Salum Sultan Salum Kimolo, lakini tumepata kwamba kuja kulitembelea ziara la sharifu aliyobahatika kumsilimisha Sheikh Salum ambaye ni Sharifu Khair bin Hamad. Tumeona pale imeandikwa Sheikh Sharifu Khair bin Hamad pamoja na Sharifu Kechu, lakini kule tumeona Sharifu Ali. Hawa ni masharifu, ni miongoni mwa masharifu waliotoka Lamu kama alivyotuambia mzee wetu hapa kwenye historia maridadi kabisa. Sisi niwaambie watu wa Kondoa kwamba hapa ni mahala pa kujivunia, ni mahala pa historia. Kama ni Muislamu ndani ya kijiji hiki cha Kolo na kata ya Kolo na wilaya ya Kondoa, watu wajitahidi kuja kuchukua historia zetu. Kama hauna historia maanake unaishi wakati wako tu, lakini kama una historia maanake unaishi nyakati zote, unaishi nyakati zote. Historia kitu muhimu sana. Mimi niendelee kuambia watu wajitahidi kutunza kumbukumbu zao na kuweka rekodi zao. Babu Salam ni jambo jema sana. Nashukuru hili jambo litakwenda mbali na naamini tutakuwa tunaamsha hisia za watu ndani ya Kolo, ndani ya Kondoa mpaka Lamu kwenyewe tutakuwa tunaamsha hisia za watu. Asante sana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tumesema tuko ndani ya Kolo, tuko ndani ya Utemini. Bwana, katika vitu ambavyo kwamba una watu wa Kondoa tunataka kujivunia na hasa masala ya elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Na tunaona kwamba mafungamano ya watu wa Kondoa na watu wa Lamu ni makubwa mno, maanake Warangi hawabahatishi katika mtazamo wao. Mtu wa kwanza alokuja kumsilimisha mwamba huyo aliosilimisha wilaya hii Ndugu yetu Sultan Salum Kimolo ni sharifu kutoka Lamu. Ndio Sharifu Kheri huyu bin Hamad alikuja kutoka Lamu, akaja akamsilimisha Sultan, akawa Muislamu na yeye akasilimisha watu, lakini kutokana na pengine na yeye hakupata kusoma, akaamua kuwaleta watu wa kheri. Aliwapenda watu wa kheri, alikuwa ni manufaa kwa umma, na leo tumekuwa hapa na sisi tunanufaika pamoja na kazi zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.